Rais mstaafu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Laurent Desire Kabila amejitokeza mzima mzima na kusema kuwa mgogoro wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo unahitaji zaidi ya suluhu ya kijeshi kumaliza. Kabila ameyasema hayo wiki moja tu baada ya rais wa Kongo Felix Tshisekedi kumshutumu kuyaunga mkono makundi ya waasi ikiwemo la M23 ambalo linazidi kuteka maeneo mbalimbali ya mashariki mwa Kongo. Kutokana na historia nchi yetu, nchi wanachama wake ikiwemo SADC wanapaswa kujua zaidi malalamiko ya watu wa Kongo dhidi ya serikali yao lazima azingatiwe. Kuendelea kwa utawala mbovu wa sasa kutasababisha machafuko ya kisiasa, ukosefu wa usalama, ukosefu wa utulivu wa kitaasisi au migogoro ya silaha na hata vita vyenyewe kwa wenyewe. Mgogoro huu unahitaji suluhisho la kina, Bwana Kabila amesema na kuongeza. Mgogoro nchini Kongo ulioanza mwaka 2021 ni wa pande nyingi, ni janga la usalama na kibinadamu, lakini kubwa zaidi ni mgogoro wa kisiasa, kijamii na kimaadili. Vipengele hivi vimepuuzwa na serikali ya DRC na hata nchi washirika ikiwemo SADC, Bwana Kabila amesema na kuongeza. Katika ngazi ya kitaifa, sababu kuu ya mgogoro huu ni hamu ya wazi na iliyoelezwa na uongozi wa sasa wa DRC wa kuvunja katiba ya nchi. Mazungumzo na makubaliano ya Wakongomani huko Sun City ndiyo yaliyozaa katiba ya sasa iliyopitishwa na kura ya maoni mwaka 2006. Utawala wa sasa umezima aina zote za upinzani wa kisiasa na kuibua vitisho, kamata kamata ya kiholela, kufukuzwa kwa nguvu kutoka nchini kwa wanasiasa, waandishi wa habari na hata viongozi wa dini. Hizi ndio sifa kuu za utawala wa Tshisekedi, rais huyo mstaafu wa Kongo alisema, na kuzidi kupasua mbarika hata zaidi kuwa jaribio lolote la kutafuta suluhu ya mgogoro wa sasa ambalo linapuuza sababu zake za msingi za kuanzia utawala wa DRC na hasa uongozi wake wa sasa haliwezi kuleta amani ya kudumu. Mgogoro huu unahitaji suluhu la kina na sio tu mchango wa askari na zana za kijeshi. Hii ni sawa na kupoteza rasilimali muhimu kusaidia udikteta badala ya kusaidia Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuelekea kwenye demokrasia, amani na utulivu, pamoja na kuwa rasilimali muhimu kwa kanda ya kusini mwa Afrika na hata bara zima. Dunia kwa sasa inatizama kuona kama Afrika Kusini inayojulikana kwa ubinadamu na maadili yake kama itaendelea kutuma wanajeshi Kongo kusaidia utawala huu dhalimu kupambana na matarajio ya watu wa Kongo, Bwana Kabila amesema na kuzidi kukazia kuwa ukiukaji wa katiba na haki za binadamu pamoja na mauaji ya mara kwa mara ya Wakongo yanayofanywa na polisi na vikosi vya jeshi la Tshisekedi hayataisha baada ya kukamilika kwa mazungumzo kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda wala baada ya kushindwa kijeshi kwa M23. Ili kurejesha amani na utulivu mashariki mwa nchi yetu, ni muhimu kusuluhisha suala la makundi yenye silaha ya ndani na yale ya kigeni yaliyopo kwenye ardhi ya Kongo. Hata na hivyo, kinyume chake, serikali ya Kinshasa inaamini mgogoro huu haukomei kwa vitendo visivyodhibitiwa vya M23 na badala yake inasema M23 ni wakala wa Rwanda. Katika hatua nyingine, rais huyo mstaafu wa Kongo amesema uchaguzi uliokumbwa na utata wa mwaka 2023 ndio uliokoleza moto wa mzozo uliopo sasa. Kulikuwa na uchaguzi mbaya sana Disemba mwaka 2023 ulioendeshwa kinyume kabisa na mfumo wa kisheria na viwango vya kimataifa. Chaguzi hizi zilizidisha uharamu wa mamlaka iliyopo sasa, kupunguza uzito wa upinzani na kumfanya mkuu wa nchi kuwa mtawala wa nchi. Ndiposa tukamshuhudia Tshisekedi akitangaza hadharani nia kubadili katiba. Mwisho wa kunukuu maneno aliyoyazungumza rais huyo mstaafu wa Kongo, na hii inaonyesha kuwa mzozo baina yake na rais wa sasa Felix Tshisekedi umezidi kutanuka. Na tumalizie na makala hii ambapo kundi la waasi la M23 linaloongozwa na Watusi limeendelea kufanya uharibifu mashariki mwa Kongo na kuteka majiji na miji muhimu katika uasi wa kumwaga damu. Kiini cha uasi wao ni madai kwamba Watusi wanaoishi Kongo wananyanyaswa. Serikali nyingi za kimataifa zinasema katika vita vyao wanavyodai kuwa ni dhidi ya ubaguzi, waasi hao wamefanya ukatili usiohalalishika. Umoja wa Mataifa na Marekani kwa mfano zimewawekea vikwazo viongozi wa M23 kwa tuhuma za uhalifu wa kivita kama vile unyanyasaji wa kingono na mauaji ya raia. Pia baadhi ya wachambuzi wa kikanda wanasema badala ya kuwatetea Watusi, M23 na Rwanda ambayo inawaunga mkono waasi hao kimsingi wanalenga kunyonya utajiri wa madini ya mashariki. Inafaa pia kuzingatia kwamba Watusi wengi wa Kongo hawaungi mkono vitendo vinavyofanywa na waasi kwa jina lao. Licha hayo yote, wataalamu wa Umoja Mataifa wamerekodi ubaguzi wa miongo kadhaa dhidi ya Watusi wa Kongo na Banyamulenge, jamii ya wachache yenye uhusiano na Watusi. Ubaguzi huo unaanzia kwenye mauaji ya kikabila, ubaguzi wa mahala pa kazi na matamshi ya chuki kutoka kwa wanasiasa. Msingi wa ubaguzi huu ni dhana kwamba Watusi wa Kongo na Banyamulenge ni wageni, au kama mtaalamu wa jamii ya Banyamulenge Delphine Ntanyoma alivyoandika, wageni katika nchi yao wenyewe. Kabila la Watusi mara nyingi linahusishwa na Rwanda kwani huko ndiko Watusi wengi wanakoishi. Kwa upande wa Banyamulenge, wanahistoria wengi wanaichukulia jamii hiyo kuwa ni Watusi kutoka Rwanda na Burundi ya sasa, huku wengine wakisema ni walowezi waliohamia mapema wakitokea nchi zinazoitwa Uganda na Tanzania ya sasa. Mtizamo wa kwamba watu hawa ni wageni unaweza kuwa na matokeo mabaya. Bukuru Muhuzi, ambaye ni mtafiti na mwanauchumi mwenye umri wa miaka 36 kutoka eneo la Mwenga huko Kivu Kusini, anasema mjomba wake na mtoto wa baba yake waliuawa na wanajeshi wa Kongo na wanamgambo wa eneo hilo kuwa ni Banyamulenge. Wanajeshi wa Kongo hawakujibu ombi hilo walipotakiwa kutoa maoni yao. Bwana Muhuzi anasema familia yake imeishi katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa vizazi vingi na anatamani ulimwengu ujue kinachoendelea kwa jamii yake. Muragwa Ches Binvenu, mwanaharakati anayejitambulisha kama Mtusi na Banyamulenge, anasema aliwahi kulengwa na wafanyakazi wa uwanja wa ndege wa jiji la Bukavu. "Nilizuiliwa, waliniambia nafanana na rais wa Rwanda Kagame, na waliniamuru nilipe karibu dola za Kimarekani 150 sawa na euro 120 ili nisalimike na kifungo." Kabla ya ukoloni, sehemu ya eneo ambalo sasa ni Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lilikuwa chini ya mfalme wa Rwanda. Watusi waliishi miongoni mwa makabila mengine katika eneo hilo tangu karne ya 19. Lakini mataifa ya kikoloni yalipotengeneza mipaka barani Afrika, wale wote walioishi katika ufalme wa Rwanda waligawanyika kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Rwanda ya sasa. Watusi wengine walihamia Kongo kuanzia mwaka 1941 hadi mwaka 1960. Utawala wa kikoloni wa Ubelgiji uliwapeleka baadhi ya Watusi katika mpaka ili kufanya kazi kwenye mashamba makubwa, na mwishoni mwa mwaka 1950 wakimbizi Watusi walikimbia ghasia za kikabila nchini Rwanda na Burundi na kwenda Kongo. Watusi waliongezeka Kongo mwaka 1994, mwaka wa mauaji ya kimbali ya Rwanda. Mwaka 1972 rais wa wakati huo Mobutu Sese Seko alitoa uraia kwa makabila yote ambayo yalitoka Rwanda au Burundi, mradi tu yalikuwepo katika eneo la Kongo kabla ya mwaka 1950. Lakini miaka 9 baadaye bunge liliondoa haki hizo na Watusi wengi, hasa Banyamulenge na watu kutoka makundi mengine madogo, waliachwa bila utaifa, inabainisha ripoti ya Umoja Mataifa. Katika miaka ya 90 Watusi na Banyamulenge walikabiliwa na mauaji. Kwa mfano, ripoti ya Umoja wa Mataifa inasema mwaka 1996 jeshi la Kongo lilisaidia makundi yenye silaha kuua karibu watu 300 wa Banyamulenge katika mji wa Baraka. Waraka huo pia unasema Watusi wengi na Banyamulenge walipoteza kazi na kukabiliwa na ubaguzi na vitisho mwaka 1993. Leo hii katiba inavihesabu vikundi vya Watusi na Banyamulenge kuwa ni Wakongo na watu wachache kutoka jamii hizi wanazoshikilia nyadhifa za juu za kijeshi na utawala. Jenerali Pacifique Masunzu, mtu anayeongoza mapambano dhidi ya M23 kama kamanda wa Kivu Kaskazini na Kusini, ni mtu kutoka jamii ya Banyamulenge. Lakini bado kuna ushahidi mkubwa wa ubaguzi, kwani mwaka 2022 wataalamu wa Umoja Mataifa walisema huko Kivu Kusini Banyamulenge wanaonekana kama waharibifu katika jamii za jirani. "Mitizamo hii inachochea chuki, ubaguzi, uadui na vurugu," walisema wataalamu. Pia kumekuwa na taarifa za hivi karibuni za kuuawa kwa wanajeshi Watusi na Banyamulenge katika jeshi la Kongo. Kulingana na Human Rights Watch, kundi la watu lilimuua afisa wa kijeshi wa Banyamulenge mwaka 2023 katika kesi inayoonekana kuwa ni ya chuki ya kikabila. Wanasiasa wa zamani na wa sasa pia wamesukuma hisia za kibaguzi. Martin Fayulu, kiongozi wa upinzani ambaye aligombea urais mara mbili, amekanusha mara kwa mara kwamba Banyamulenge ni kabila la Kongo, akiwaita wavamizi. Serikali ya Kongo inakiri uwepo wa aina fulani ya ubaguzi. Mapema mwaka huu, rais wa Kongo Felix Tshisekedi alisema amechoshwa na kauli za chuki dhidi ya Banyamulenge na kauli kama hizo huipa Rwanda kisingizio cha kuivamia Kongo. Msemaji wa serikali ya Kongo Patrick Muyaya alisema tuna makabila 450 na kuna mizozo kati ya baadhi yao katika maeneo mengi ya nchi. Msimamo wa serikali ni kupinga aina yoyote ubaguzi au matamshi ya chuki dhidi ya jamii nyingine. Kwa upande mwingine, Bwana Bivench anaamini kabila lake linabaguliwa, akitoa mfano wa dada yake kutimuliwa kazini baada ya kuambiwa anaonekana kama jasusi wa Rwanda. Licha familia yake kuishi katika taifa hilo kwa karne nyingi, Banyamulenge wamekuwa hapo tangu Kongo ilipoanza kuwa Kongo, anasisitiza. Awadhi Rashid, Arusha One Radio.